Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Qala fa bi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala falhaqqu walhaqqa aqul la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin. In huwa illa dhikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Aya ya 88 inaimaliza Suratu Sad. Basi baada ya kujitapa kwa Ibilisi na kufanya kiburi, kujiona yeye bora, aliposema qala ana khairun minhu, mimi bora kuliko yeye huyo Adam. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tinin, na yeye umemuumba kwa udongo. Yani mimi umeniumba kutokana na kitu ndani ya moto, na yeye umemuumba kutokana na kitu ndani ya udongo. Hii ndo wanasayansi sasa hivi wanatetea sana tafsiri hiyo kuliko ile tuliokuwa tumezoea sisi mwanzo, umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kutokana ile min inaonekana kitu kimetoka kwenye moto kikamtengeneza Ibilisi, na kitu kimetokana na udongo kikamtengeneza Adam. Lakini si mahala pake hapa kutoa maelezo sana, kwa sababu mara nyingi watu wa misikitini si watu wa sayansi. Kwa hivyo hata ukizungumza sayansi kwa kirefu unawavuruga tu vichwa vyao. Madhali jambo lenyewe si la itikadi ya kwamba ukisema kaumbwa kutokana na udongo au kaumbwa kwa udongo na Ibilisi kaumbwa kutokana na moto au kwa moto, ile kutokana na ile kwa wala haileti tofauti kubwa sana katika mambo ya imani, basi ni vizuri kuyaacha. Lakini kuna baadhi ya maeneo huwa nayadokeza. Kiadokeza kuna watu wanatega masikio kama vile wamepata kitu kipya cha kwenda kushindania. Na mimi sipendi kabisa watu kufanya ushindani katika mambo haya. Napenda watu wajifunze zaidi na wajue wapi tunatakiwa turekebishe katika tafsiri, kuliko kutoka ukawa unataka kwenda kushindana na watu. Hivi sivyo mlivyofahamu nyinyi, hivi ndio sawa sawa, shekhe fulani kasema hivi. Ndio sisi Waislamu tabia zetu. Tuna hulka ya kugombana gombana, kuchonganisha. Kitu kidogo tu mtu akikieleza katika tafsiri kutaka kujenga hoja zaidi na uelewa zaidi, kinageuka mzozo. Yule anaanza kukujibu kwenye mitandao, yule anaanza kusema hivi. Mpaka wakati mwingine tunayapuuza tu, maana unaweza kujibizana naye lakini utapoteza muda na mnawapa faida maadui zenu tu, hakuna sababu. Mimi nafanya kazi ya kufundisha na wengine wafanya kazi ya kufundisha, sio kuanzisha malumbano kwenye vyombo vya habari, haisaidii. Ile min bayania au tabidhia, hizo watu wa nahau wana min wanazifafanua kwamba kuna min tabidhia na kuna min bayania. Watu wa lugha kwa ujumla wake, min bayania ni min inayobainisha tu, min tabidhia ni min inayoonyesha kuwa hiki kimetokana na hiki kama sehemu yake tu. Kwa mfano pale kusema faakala minha, wakala kutokana na mti huo, kwani waliula mti wote? Swala fala taqraba hadhihi shajarata, msiukaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimina, mtakuwa katika watu madhalim, wasiukaribie. Faakala, wakala Adam na Hawa minha, kutokana na mti huo. Waliula mti wote au walikula tunda tu? Sasa ile min so min tabiidhia, kwamba sio mti wote ulioliwa, ni kitu katika mti. Sasa fa inni khaliqun, kama aliposema basharan min tini, nitaumba mtu kutokana na udongo wote au kitu tu katika udongo. Na ile khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto wote, moto au kitu tu kutoka kwenye moto. Sasa min ukitafsiri bayania itakuwa umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo, yani unabainisha kitu kilichoumbiwa.
Ikiwa tabiidhia, umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na udongo, hiyo ni tabiidhia. Sasa je, mimi hapa ni bayania au tabiidhia? Ndio sasa katika tafsiri mnaweza kidogo mkapita kwenye maelezo tofauti tofauti, lakini nasema tofauti hizi msizipeleke kwenye mijadala ya jamii, jifunzeni nyie zaidi kwanza, isigeuke ubishi. Haisaidii sana Waislamu kushindana katika mambo haya, inasaidia katika kuelewa. Leo mzee yule pale kaniuliza, kwa sababu ni kitu kipya kabisa kwake, hajakisikia. Sujudu jana aliposema sujudu li Adama, sujuduni kwa ajili ya Adam, sio asujudiwe Adam, ambapo tafsiri iliyojengeka zamani kwamba Adam ndo asujudiwe. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Msujudieni Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Adam, sio kwamba asujudiwe Adam. Nikasema kwenye sura Yusuf kule mwisho, warafa abawaihi ala al-arshi, akawanyanyua baba yake na mama yake katika ile ikulu ya Misri. Wakharru lahu sujada, wakaanguka wote kwa ajili ya Yusufu kusujudu. Kwani walimsujudia Yusufu au walimsujudia Mwenyezi Mungu? Walimsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumpa Yusufu utukufu. Kwa hivyo na hapa malaika wanatakiwa msujudie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumuumba Adam, sio kumsujudia Adam. Tumefahamiana vizuri hapa? Na hii hapa tunasema tena, min narin, kutokana na moto, min tinin, kutokana na udongo. Viko vitu vimechukuliwa kutokana na udongo, na wanasayansi wanatuthibitishia leo kwamba ndani ya mwili wa binadamu kuna material ambazo zinapatikana ardhini. Mna calcium ndani ya mwili, na ndani ya ardhi mnapatikana calcium na madini kadha wa kadha yaliyomo ndani ya mwili wa binadamu yanapatikana kwenye ardhi. Na ndio maana binadamu akizikwa anadisapia ndani ya ardhi, baada ya muda unakwenda humkuti, vyote vimeshakwenda zake, vimerudi kule kule, kwa sababu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, na ndani ya udongo tunakuingizeni, na tutakutoeni tena humo humo mara nyingine kutoka kwenye udongo, kwa sababu ndio asili yenu. Kwa hivyo ile min tunaitia nguvu kwamba ni tabiidhia, sio bayania, kwamba kutokana na moto na kutokana na udongo. Na ndio maana mtu mmoja akaleta hoja ikawapa tabu wanazuoni, kama Ibilisi kaumbwa na majini kutokana na moto, yani yeye akachukulia kwa moto, tena kwa nini waingie motoni? Wanakwenda kufanya nini kule motoni? Si ndio walikoumbiwa kule? Ndio wataadhibiwa hivyo. La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajmaina. Sasa majini wataungua vipi wakati wao wameumbwa kwa moto? Kwani moto unaungua kwa moto? Akaleta hoja hiyo. Wanazuoni wapata tabu kweli kujibu. Lakini kaumbwa kutokana na moto. Lakini wengine wakamjibu wakasema moto unamaliza moto vile vile, kwa sababu moto usipopata cha kuunguza unajiunguza wenyewe na unajimaliza. Na ndio maana moto unawashwa alafu unamalizika. Yakenda maneno mengi, lakini katika umakini wa kutafsiri ndio panapotakiwa. Kwa hiyo twendeni. Qala, akasema ana khairu minhu, mimi bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari, umeumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tini, na umeumba kutokana na udongo. Qala, Mwenyezi Mungu akasema fakhruj minha, toka humo. Minha, he dhamiri inarudi wapi? Toka kwenye pepo au toka kwenye rehma zangu? Manake wale wanaosema Adam alikuwa mo peponi, yeye na bibi Hawa, na Ibilisi naye alikuwa wapi mpaka akaenda kuwashawishi? Ikiwa walikuwa peponi wakaambiwa wasile lile tunda, Ibilisi naye alikuwa wapi alikwenda kuwashawishi akamwambia kuleni lile tunda peponi? Kwa hivyo Ibilisi ameingia peponi naye, au ilikuwa ni bustani tu mahala fulani katika hii dunia? Lakini jengine, kama pepo ni malipo, kwani wale walifanya vitendo gani mpaka waingie peponi? Kwani pepo si imewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulipwa watu? Sasa watakaje peponi kabla hawajatenda kitendo chochote, hawajasali, hawajafunga, hawajafanya chochote? Hoja hizo zinakuja. Lakini sisi zamani tulikuwa tunaambiwa tu walikaa peponi na sisi tunakubali tu. Sawa, hatukatai, lakini tulihoji kwa walimu zetu au tulikwenda tu? Halafu uko peponi kutakuwa na jambo la kukatazwa mtu usile mti huu. Kwani pepo ni mahala pa kukatazwa jambo au mahala pa kustarehe? Tena kwa nini wakatazwa kula tunda?
Halafu tunda hilo walipokula zikawavuka nguo, wakaanza kufanya kile kitendo. Kwani hicho kitendo kinakatazwa peponi? Mbona tunaambiwa peponi kwamba kitendo cha mwanamke na mwanamume kitaongezewa na raha juu? Na hapo walikuwa Adam na Hawa peke yao wanazini nini, na hakuna mwanamume mwingine zaidi ya yeye wala hakuna mwanamke mwingine zaidi ya yeye. Kosa gani ilikuwa hapo? Nikwambieni, ukikaa na wasomi sasa hivi wakubwa, waweza kwenda zako chuo kikuu kamba unazungumza habari za Adam na Hawa, ukaanza kuuliza maswali, ukasema makafiri nyote nyinyi, na wewe ukaondoka umekasirika. Ni kumbe kwa sababu hatujiongezi. Haya, twendeni. Kila tukisoma mbele kwenye tafsiri tutapata majibu ya maswali mengi yanayojitokeza. Ziko sura mbele huko zitatoa majibu mbali mbali, lakini nataka kuonesha ziko changamoto katika maeneo kama haya ambazo kama hujajipanga katika dunia leo huwezi kuwa mwanachuoni utakayetetea Uislamu. Na kila tunakokwenda huko mashehe wengi watatoka nje ya ulingo, hawataweza tena kutetea Uislamu. Watabaki safwa na tasbih uso chini, safwa safwa, watoto wanakufuru siku hizi, safwa. Ndio kitakachoendelea. Na mtakuja kuniambia. Kwa sababu dunia leo ni hoja na challenge, changamoto. Kama huna hoja na changamoto hufiki. Basi qala fakhruj minha, akamwambia toka katika hiyo rehema yangu, toka katika rehema yangu, toka katika neema yangu. Ndio maana mtu kufukuzwa. Kwani mtu akilaaniwa hapa duniani anakwenda wapi? Yaani Mungu kama kamlaani mtu hapa duniani au mzazi kamlaani mwanawe hapa duniani anakwenda wapi? Si anabaki humumu. Katoka kwenye nini? Kwenye ridhaa tu ya mzee wake, hana radhi. Kwa hivyo toka kwenye rehema yangu, toka kwenye neema yangu, ukahangaike na dunia. Fa innaka rajimun, hakika wewe ni mfukuzwa. Rajim inakuja kwa maana ya mtu anayepigwa mawe, ndio rajmu. Na rajimu inakuja kwa maana mtu anayefukuzwa, asiyetakiwa. Mtu kwa hatakiwi ndio anapigwa mawe, atakuwa anapigwa mawe iwe nini? Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Taif wakampiga mawe, walikuwa wanataka kusema nini wale? Kwamba toka hapa hatukutaki. Sasa hivi wazungu wana tabia ya kukupiga viatu. Yaani kama umekwenda unazungumza na waandishi wa habari hapo ukasema jambo silo, wanavua viatu wanakupiga. Na wala hawendi kuokota viatu vyao. Sio huko watu hawezi kukupiga viatu kwa sababu watafikiria kiatu chake akanunue kingine. Damage ya kukupiga kiatu, hasara inayosababishwa na kupiga kiatu na hasara inayosababishwa na kupiga jiwe ni vitu tofauti. Sisi tumebaki na ile kuzomea tu. Hilo ndio rajimu, ndio anafukuzwa hivyo mtu akizomewa. Na kuzomea si kosa la jinai. Kupiga mawe ni kosa la jinai. Kimpiga mawe akaumia akafa, utashtakiwa, utafungwa, unaweza kuuliwa nawe kama ulikuwa peke yako unampiga mawe mpaka mtu akafa. Lakini ukimzomea akapanda pressure, akaanguka bei, akapelekwa hospitali, unashtakiwa kwa kumzomea kwa kapanda pressure. Sheria bado hazijakaa vizuri. Inawezekana unaweza kushtakiwa, lakini kesi yake tofauti na kumpiga mawe. Na wengine siku hizi wamevumbua huko nchi zilizoendelea kumpiga yai visa. Yai fui za yai lililokuwa limeharibika lile linanuka vibaya sana, anapigwa nalo kwa sababu ile halina thamani. Nani atakwenda kuokota vipande vya yai lake visa? Anataka kufanya omelette. Lakini dalili ya kwamba hawamtaki, ndio anakuwa mfukuzwa aliyekataliwa. Fa innaka rajimun, basi wewe ni mfukuzwa, ni mkataliwa, hutakiwi, umefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Jeshini ina maana kubwa sana. Mtu akifukuzwa kambini au akifukuzwa jeshini ishakuwa na alama mbaya sana. Hata akenda kuomba kazi mahala pengine, wakiliuliza watu jeshi, bwana huyu alikuwa kwenu, sasa tulimfukuza, basi na huko aghalabu hapewi kazi. Ndio maana mtu akiwa jeshini kule anakuwa msalihina kama hakuna, yani kwa maana mnyenyekevu mpaka amalize ile kozi yake, mpaka amalize, asije akatiwa dosari. Na vyuo vikuu hali kadhalika, ukifukuzwa chuo kikuu ukagongewa muhuri kwamba umefukuzwa, chuo kingine si rahisi kukupokea. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu umefukuzwa. Watu wa Lamu wana desturi moja, mwanamke akiachwa ikamalizika eda, mume hajamrudia au akaachwa talaka tatu, akitaka kwenda kumuoa mtu lazima amfuate yule mume wa kwanza, amuulize, bwana, kwa nini ulimwacha? Nieleze ukweli bwana, sije nikavamia na mimi ikawa tatizo.
Na yule anaeleza yote, ikiwa ya kweli au ya uongo. Alafu wewe tena utakwenda kufanya uchunguzi. Huku kwetu hatuwezi. Ukenda kesha mwacha taka tatu, alafu mwambie bwana nataka kumuoa ile ilikuwa mke wako, lakini ulimwacha kwa sababu gani? Atakubia mikwaju. Kuna adabu eh? Kule watu wala hawafanyi hivyo, wanafuatana, wanaelezana. Lakini ndio mfukuzo, kishafukuzwa kwenye ndoa. Na hata mwanamke akiposwa na mwanamume ambaye aliwahi kuacha, anatoka na kwenda kumuuliza yule alikuwa mke wake, bwana wewe alikuacha vipi? Make kaja kuniposa mimi. Si hatuyafanyi hayo, hatuyawezi, roho zetu ziko tofauti eh? Fa innaka rajim wa inna alaika, na hakika juu yako laanati, ipo laana yangu ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Juu yako kuna laana yangu mpaka siku ya malipo. Na laana maana yake nini? Neno hili limeingia kwenye lugha ya Kiswahili, laana. Laana, kalaaniwa huyo. Lakini asili yake neno la Kiarabu. Tumelichukua, tumelitumia sawa sawa, lakini ukimuuliza Mswahili laana maana yake nini? Anaweza kushindwa kukupa maelezo. Kwani hujui laana? Kama vile mtu kalaaniwa, kafukuzwa, toa maelezo ya laana. Asili ya neno laana maana yake ni kutengwa. Wa inna alayka laanati, na hakika juu yako utengo wangu ila yaumiddin, na kutenga we na kuweka pembeni, sishughulikii mambo yako kama ninavyoshughulikia wengine. We namna yako itakuwa tofauti. Kwa hivyo nakutenga na kuweka pembeni na kutofautisha na viumbe wengine wote mpaka siku ya malipo, hutokuwa sawa sawa na hao. Wa inna alayka la'nati, na hakika juu yako kutakuwa na utengo wangu ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Mimi nakutenga, sishughuliki na wewe kama nitafushia na kiumbe mwingine yote, wewe namna yako nyingine, ambayo ni jambo baya sana hilo. Sitakutizama kwa rehma hata mahala pamoja. Qala, akasema Rabbi, Mola wangu, faandhirni, basi ningojeze, nipe muda, ila yaumi yubathuna, mpaka siku watakapofufuliwa. Yani mimi nikae mpaka kiyama kinatokea na dunda tu mpaka watakapofufuliwa na waona, nipe. Yeye anamjua Mungu Ibilisi, sio kasema Rabbi. Wewe anakwambia useme hakuna Mungu au useme kuna miungu wengine zaidi yake, lakini yeye anasema Rabbi. Ndio mara nyingi wakorofi huwa ni watu wanaojua ukweli, wakaharibu kwa makusudi tu. Ibilisi si kwamba amtambui Mungu, anamtambua Mungu mmoja na anamjua sasa Mola wake, akasema Rabbi, Mola wangu, lakini anashindana mkorofi. Ndo kile kisa cha yule Suraka bin Malik ilipotangazwa pale Maka kwamba mtu yeyote atakayempata Muhammad akaja naye akiwa hai au amekufa tutampa ngamia 100. Suraka bin Malik akatoka mapema sana, anafuata zile njia walizopita Mtume na Abubakar, na akenda mpaka akawakuta. Ikawa kila akikaribia farasi wake anadidimia kwenye mchanga wa jangwa. Kajaribu mara tatu kashindwa. Ikabidi mwisho ajisalimishe, amwambie nimejaribu mara tatu kukufukuza, farasi wangu anadidimia. Kwa hivyo nakiri kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini mimi siwezi kufuatana na wewe, niruhusu nirudi Maka, nitakuwa mpelelezi wako. Linalotokea Maka lolote nitatafuta namna mpaka habari zikufike huko unakokwenda. Mtume akamwambia sawa, lakini Suraka akasema kuna jambo moja, siku yoyote nikija kwako kujitokeza kama ni Muislamu, unaweza kuwa uko hai au umekufa, na huyu mwenzako Abubakar anaweza kuwa uko hai au umekufa, watanikataa wafuasi wako, niandikie kwamba umenikubali kwa Muislamu. Abubakar akatoa kipande cha ngozi, Mtume akamwambia Abubakar mwandikie. Akamwandikia, Mtume akagonga saini yake au muhuri wake, akampa kwamba huyu kaslimu. Akamwambia hicho kifiche, utakitoa wakati utakapokutana na Waislamu, wakati wanapotaka kukua, haraka kioneshe, usije kukumaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mikakati kweli kweli. Ndio maana Uislamu ulishinda zama za masahaba. Sisi sasa hivi hatuwezi. Sisi sasa hivi ukiwa CCM Waislamu wenzako wanakuita kafiri. Ukiwa kiongozi useme yule tayari finari jahannam, akachukua waziri yule, yule anakwenda motoni tu.
Huyu Mtume salamu anamrudisha Suraka Maka na anampa kipande cha ngozi kumwahidi kwamba wewe ni Muislamu na hata nkifa waoneshe Waislamu wenzio wakutambue. Ndio maana Mtume alishinda atakayeikomboa Maka. Sisi hatuwezi kushinda maisha kwa upumbavu tulionao mpaka tubadilike mawazo. Uislamu hauwezi kushinda kwa ujinga huu uliomo ndani ya vichwa vya baadhi ya wakubwa hasa katika Uislamu, na wengine watu wa mawaidha na wahadhiri. Tunajenga hoja za kipumbavu, hatuwezi kufanikiwa. Akamrudisha Suraka wapi? Maka. Na Suraka akakaa mpaka Maka ikafanyaje? Ikakombolewa. Unaona mikakati mikubwa sana. Basi huyu kasema rabbi faandhirni ila yaumi yub'athuna, mimi ningojeze mpaka siku atakapofufuliwa watu. Qala fa innaka minal mundharina, akaambia hakika wewe ni katika watakaongojezwa, lakini ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka katika siku na wakati maalum, sio ulivyotaka wewe hivyo. Tutakupa muda, lakini sivyo ulivyotaka. Mwenyezi Mungu kamkubalia Ibilisi, lakini si kila alichokitaka kamkubalia. Wakati unaojulikana maalum utakuwa mwisho wako, sio mpaka watakapofufuliwa. Na hiyo sasa ni siri yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakumkubalia yote, kampa baadhi yake. Qala, akasema baada ya kupewa nafasi hiyo, fabiizzatika, basi naapa kwa utukufu wako. Bado Ibilisi anamwamini Mwenyezi Mungu na anaapa kwa utukufu wako. Ibilisi ni mkorofi, lakini anaelewa. Sisi hatujafahamu habari zake, tunadhani ni mjinga. Si mjinga hapo, mkorofi, anashindana. Fabiizzatika, naapa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum, kweli hakika nitawapotosha, ajmaina, kwa pamoja wote, sitawacha. Sina shekhe, sina muumini, sina nani, kila mmoja nitamwandama. Wala asifike mahala mtu akadhani kuwa kwa ucha Mungu wake na elimu yake haandamwi tena na ibilisi au shetani. Si kweli. Ajmaina, mimi siponi na wewe huponi na harakati za ibilisi, tuende tupambane tu. Hakuna anayefika mahala akasema mimi sasa basi. Na ndio maana kuna ile hoja ya kusema mitume anawakinga Mwenyezi Mungu, kama Nabii Yusuf pale aliposema walaqad hammat bihi wa hamma biha, yule mwanamke alikusudia kumvamia Yusuf na Yusuf alikusudia kumpiga magumi yule mwanamke. Laula an raa burhana rabbi, asingeona dalili za bwana wake kuwa anakuja. Kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, tumefanya hivi ili tumwepushe Yusufu na ubaya wa kupiga na uchafu wa kukumbatiana na yule mwanamke. Lakini kwa Yusufu tu, kwa akili yake, isingekuwa Mwenyezi Mungu kaingiza mipango yake, mmoja katika mawili yangetokea. Ama yule mama angefanikiwa kumtia maongoni Yusufu akamkabidhi bekari yake joto, au Yusufu angemcharaza magumi yule mama akakutikana pale papa tu papatu. Na yote angekuwa sio kwa mtu mtukufu kama yeye, kumpiga mwanamke akamuumiza silo, na kukumbatiwa na mwanamke mpaka akapata hisia nalo silo, na si mke wake. Mwenyezi Mungu akaingiza kati rehema zake kumuokoa, kwa sababu Ibilisi hamwachii yoyote, anamwandama kila mtu. Hakuna mtukufu wa daraja wala mdhalili wa daraja. Ibilisi anafanya kazi mwendo mdundo, mbele kwa mbele, wache waisome namba. Hasa tumebweteka, kazi ya dawa hatuifanyi, na tukiifanya tunaitia mambo chungu nzima. Kama si mfanyaji, wasikilizaji; kama si wasikilizaji, walioko nje wataharibu. Alimradi sisi tunavurugana tu, na Ibilisi naye yuko kutuvuruga, alafu anakaa pembeni anacheka. La ughwiyannahum, kweli hakika nitawapotosha, ajmaina, wote kwa pamoja. Mimi sichagui, wote ni adui zangu. Mkitofautiana nyinyi kwa madhehebu, shauri zenu. Huyu salafia, yule ansari sunna, yule khurafi, yule nani, mnaitana makafiri, yeye anacheka tu na anasema nyinyi nyote maadui zangu, alafu na nyinyi wenyewe kwenyewe mnaonana maadui. Badala inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ndio adui, mfanyeni na nyinyi adui. Nyinyi hamshughuliki na adui yenu, mnajishughulikia wenyewe kwa wenyewe kufanya uadui baina yenu. Tutashinda lini vita hivi? Mapambano dhidi ya Ibilisi, mapambano dhidi ya shetani.
La ughwiyannahum ajma'in. Ingawa anafika mahala Kiswahili cha kwetu anadumba, yani anakiri ukweli. Wale wa Makunduchi wasema kadumbu, yani kataja. Kule Pemba wanasema kadumba, yani kataja mwenyewe. Kasema ila, isipokuwa wako watu sitowaweza. Shaona mimi nitafanya kazi, lakini wengine hawa kadumba kabisa. Ila, yani kataja mwenyewe, kasalimu amri. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwao ambao wametakaswa na wewe, sio wamejitakasa wenyewe. Mukhlasina, sio mukhli. Mukhlisina ndio mimi na wewe tunafanya ikhlas. Mukhlasina ni wale ambao Mungu anatia nguvu yake kuwasafisha, ambao ni manabii. Tumefahamiana? Sio illa ibadaka minhumul mukhlisina. Qiraa mashuhuri tunachoma illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako wema miongoni mwao waliotakaswa na wewe, ukaamua kuwalinda maasumina, hawa sitowaweza kwa sababu nguvu yako kubwa, lakini hawa wakavirondo wenzangu utakaoachia nao siwaachi. Umeona uzito wa mtihani ulioko? Mimi si katika mukhlasina na wewe si katika mukhlasina, na yote anayetusikiliza hapa na anayetuona kwenye chombo hichi si katika mukhlasina. Kazi ya Ibilisi inafanya kwetu sisi, inafanyika, wala hajasalimu amri. Hii kaisema kwa sababu kaona wale ambao Mungu akiingilia kati kuwatakasa wakawa mukhlasina, hatawaweza. Illa ibadaka, isipokuwa waja wako minu miongoni mwao, sio wote. Hiyo mini hapa imekuja wazi tabaidhia, baadhi yao tu. Almukhlasina, waliotakaswa na wewe, hawa sitawaweza. Na ndio maana siku zote tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi atusaidie, kama ile dua mashuhuri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, mweke mbali nasi shetani na mweke mbali shetani na utakachoturuzuku sisi, mimi na mke wangu. Dua hii mnajua inasoma wapi? Wakati wa kulima shamba. Niseme kwa ufasaha zaidi au ishafahamika? Wakati wa kulima, wakati wa mchi kuingia kwenye kinu. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, tumweke mbali nasi shetani na mweke mbali shetani na chochote utakachoturuzuku kwa kazi hii tunayoifanya ya kutwanga kwenye kinu hiki kwa mchi huu uliokuwa imara sana. Sababu mpaka pale tunatakiwa tumuombe. Kwa nini tunaposoma Qur'ani, fasta'idh billahi minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim? Kwa sababu sisi kama sisi hatumwezi shetani bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Tutapambana we, lakini kuna maeneo atatuweza. Kwa hivyo lazima tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Imam Ghazali katika Minhaji al-Abidina na katika Ihya Ulumuddin kayarudia, akasema ikiwa umekwenda mahala pana geti kali halafu mbwa anabweka na kukera, usipigizane kelele na mbwa. We mbwa nyamaza, mimi mgeni nimekuja hapa, acha zogo. Mwite mwenye nyumba, bwana we, nimekuja kwako lakini mbwa wako ananifanyia zogo. Mwenye nyumba atamwambia, hey you shut up, atamnyamazisha yule mbwa wake, khalas wewe utapita. Ukishughulika na mbwa na wewe utageuka mbwa vile vile, unapigizana kelele na mbwa. Sasa ibilisi asikushughulishe ukapigizana kelele, mwambie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibilisi ni mbwa tu wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo mwenye mbwa yule. Mwambie ya Rabbi, mbwa wako. Umeona Ghazali alipozungumza hivyo, sijui kayachukua wapi maneno hayo, yametoka kichwani mwake, lakini mimi amenivutia kweli kwa sababu yana falsafa nzito sana. Rabbi, mnyamazishe mbwa wako, ananitisha huyu. Ibilisi ni mbwa wa Mungu, anasema Ghazali. Na hivi sasa hivi anakasirika mwenyewe kuitwa mbwa, lakini tutaendelea kumuita mbwa mkubwa wewe. Nyamaza. Sibweke sana ukatutisha, eh? Illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako miongoni mwao waliotakaswa, ambao wewe umefanya kazi kubwa ya kuepusha na madhambi, basi hawa sitowaweza.
Kwa hivyo kinga yetu kubwa sisi ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara, ili tuingie katika wale ibadallahi almukhlasina. Iwe Mwenyezi Mungu sasa anatutakasa, tunapambana na Ibilisi. Tupambane sisi wenyewe, lakini tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu, ndio silaha yetu mara kwa mara. Ndio maana a'udhu billahi na nyinginezo na nyinginezo. Qala, Mwenyezi Mungu kamsikiliza sana Ibilisi, maana Ibilisi kasema kwa kweli, na mnajua kwa Mwenyezi Mungu ana uvumilivu wa hali ya juu kabisa. Sabarun, Mwenyezi Mungu naye ana subira kubwa sana. Shakurun, na pia Mwenyezi Mungu ana shukurani, ingawa ilitakiwa kinyume chake, shukurani tuwe nayo sisi tu, lakini Mungu pia naye anashukuru. Tukifanya mambo mema anashukuru yeye Mwenyezi Mungu. Ndio kutufundisha adabu tu. Ni kama baba yako tu umemsaidia, kwambia asante mwanangu. Akikwambia asante mwanangu, anakufundisha adabu kwamba mara ya pili fanya tena hivi. Umekwenda siku ya baba, bwana leo sina kitu, umempa 100,000. Ah, asante mwanangu, Mungu akubariki. Maana anakuambia siku ya pili ukipata laki ulete tena eh? Ndio maana yake. Lakini ile asante pale akwambia lete tena. Sasa Mwenyezi Mungu kamsikiliza Ibilisi na porojo lake hilo na maasira yake na nini. Umemaliza? Ndiyo, sasa nisikilize na mie. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, falhaqu walhaqa aqulu, basi ni haki na haki naisema. Hii inayokuja ni haki na haki mie naisema, siifichi. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, falhaqu, basi ni haki, walhaqa aqulu, na haki naisema. Hii haqa ya pili maf'ulun bihi muqaddam, ay aqulu alhaqa, naisema haki. Na wengine wanasema ni maf'ul, ni sifatu li maf'uli mutlaqin taqdiru aqulu alqawla alhaq. Na kila mmoja anasema vyake, lakini hiyo ni nahwu. Qala, akasema falhaqu, basi ni haki, walhaqa aqulu, yani hapa ni haki tu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna dhulma, na haki naisema ndio hii, isikilize. Haki gani hiyo? La amla anna, kweli hakika nitaishindilia jahannama, hiyo jahannamu, minka, kwa wewe, wa mimman tabiaka, na kwa yoyote atakayekufuata, minu, miongoni mwa wajmaina, wote kwa pamoja nitawashindilia kwenye jahannam. Huo ndio ukweli ndio usema. Kakae huko ufahamu kwa wewe utakuwa ndo kinara wa moto wa jahannam, na atakayekufuata nyote tena nitashindilia, mkabanane huko mkasongamana. La amla anna, mala ayamla ni kujaza, lakini kaitia taukidi na lamu muwatia lilqasami, la am la anna, basi Kiswahili chake nitashindilia, manake nitajaza kwa nguvu zote. Na ukijaza kwa nguvu zote manake umefanya nini? Umeshindilia. Nitaishindilia jahannam, kila atakayekufuata pamoja na wewe ndani tapeleka tu mimi. Huo ndio ukweli nao usema, ufahamu vizuri. Kama umeamua kushindana, basi nami nakwambia hivyo, nitakupa nafasi, lakini nakwambia kabisa wewe na utaka kufuata mtakwenda kujazana huko, msongamane kwenye jahannam. Mtu akitoka upepo wa duburi unaingia kwenye pua ya mwenziwe, mmesongamana huko piu piu huko mkajazana. La amla anna. Sasa hivi dunia imethibitisha kwamba msongamano wa wafungwa gerezani unasababisha matatizo mengi, mpaka mashirika ya haki za binadamu na haki za wafungwa yanapiga kelele kwamba magereza yatanuliwe kidogo, kusiwe na msongamano, kwa sababu msongamano unaleta madhara mengi sana. Kwa hivyo msongamano peke yake ni adhabu. Mwenyezi Mungu atakuwa na haki huko za binadamu wala nani. Huko haki akateseke mtu kwa mabaya aliyofanya na akafaidike mtu kwa mema aliyofanya. La amla anna, kweli hakika nitaishindilia jahannama minka, kwa wewe, wa mimman, na kwa wale ambao tabiaka, wamekufuata, minhum, miongoni mwa binadamu, ajmaina, kwa pamoja nyote nitakushindilieni katika jahannam. Ufahamu vizuri, unakwenda kufanya kazi ya uharibifu, matokeo yake yatakukuta wewe na watakufuata katika uharibifu wako. Aya nzito sana, aya inatisha, aya imejaa misisitizo. Baada ya kumaliza maelezo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya iltifat, anageuza tanga sasa, anamwelekea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia qul, sema ewe Muhammad, nabii niliyekutuma katika tabaka la mwisho kabisa la manabii. Qul, sema, ma as'alukum, sikuombeni, Alaihi, juu ya jambo hili la Uislamu, au alaihi, juu ya jambo hili la Qur'ani, min ajrin, wowote ujira. Ile he inarudi kwenye Uislamu au inarudi kwenye Qur'ani. Wengine wanairudisha kwenye Qur'ani, wengine wanarudisha kwenye nini? Kwenye Uislamu. Lakini kuirudisha kwenye Uislamu ndio jambo bora. Qul, sema, la as'alukum, sikuombeni, alaihi, juu ya jambo hili la Uislamu, min ajrin, wowote ujira. Ukisilimu hulipi kitu, hakuna malipo ya kuingia kwenye Uislamu, hakuna. Kubalini Uislamu, dini ya bure. Tena ukiwa wewe maskini na wako matajiri watatoa zaka wakupe wewe maskini, watoa sadaka wakupe wewe sadaka. Hakuna ujira nota, hakuna kujiunga dini hii kwa ujira wowote. Wala mie sitaki munilipe mie kwa kazi hii ya utume ujira wowote. Ndio maana Mtume sallam anafanya biashara, anafanya kazi hata kiujira. Wama ana, wala sio mimi, minal mutakallifina, katika watu wenye kujilazimisha jambo. Haya mambo wala sijilazimishi, napewa na Mwenyezi Mungu. Sikai kitako nikafikiri ngoja niwapelekeshe, kesho niwaambie nini, kesho kutwa, wala siumizi kichwa changu. Likija Jibrili kalileta, limekuja kwa njia ya hadithi kursi, limekuja kwa Qur'ani, hilo hapo. Likitoka kwenu nataka ufumbuzi, busara yangu nalifafanua, hilo hapo. Silazimishi, mambo yanakwenda smoothly. Hakuna cha kuforce force kwamba tufanye nini tufanye nini. Mimi si katika wanaojilazimisha, na kwenda kwa Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na ndivyo dini yetu. Dini yetu haipendi takallufu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa wasaa wake. Kwa hivyo mambo ya kujiumiza sana katika ibada, ukasema nitasali usiku kucha tangu saa 2:30 baada ya kusali shai mimi nimesimama mpaka adhana ya alfajiri. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu. Hakuna kujilazimisha katika dini, lifanywe linalowezekana, lisilowezekana likae pembeni. Dini yetu ndivyo ilivyo, haina taklifa. Mayahudi kuna wakati ilikuwa tabu kwao, nguo ikiingia najisi hata ukiifua haifai tena kusalia. Yani kama imeingia kinyesi au haja ndogo, hata ukiifua ikatakata, ukaipiga na mapafyumu na nini, pasi umeianika, haifai tena. Solution, ufumbuzi wake nini? Pale palipoingia najisi upachane, ukaunganishe kitambaa chengine. Matokeo yake nguo zao zote za ibada zilikuwa zina viraka. Anakuja mtu ana kanzu lina vitambaa 7 ndani yake kuliko bendera ya Chadema, kila rangi imo mumo. Sasa sisi kwetu hakuna taklifa za namna hiyo. Mayahudi mpaka leo hairuhusiwi mtu kusali nyumbani kwake wala uwanjani wala kwenye chombo. Akisali lazima aingie kwenye hekalu, ile nyumba ya ibada lazima. Kwa kama umesafiri hakuna nyumba yako ya ibada, sala zako zote unaziandika kwenye notebook. Siku ukirudi safari unaingia hekaluni siku 3, kazi yako kusali sala zako zote zile zilizokupita safarini. Wewe unaionaje dini hiyo? Tungeletewa sisi hapa hii nyepesi na tunaipiga mateke. Je, ingeletwa hiyo nzito tungeweza kweli sisi? Walikuwa wao na sheria yao kwamba kula kama umefunga ni pale pale magharibi tu, baina magharibi na lishai. Futari, daku, siyo nini, anayevuta sigara, anayenusa tumbaku, umalize vitu vyote baina al-magharibi, kiadhiniwa lishai, ngoma imekwisha tena mpaka kesho magharibi. Sisi dini yetu jipigie tu, baada ya magharibi unakula, baada ya isha unakula, baada ya tarawih unakula, ikigonga alfajiri unaambiwa sasa basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume aseme hivyo, wala mimi si katika watu ambao wanajilazimisha mambo au wanalazimisha watu mambo. Dini yetu sisi inakwenda na maumbile taratibu, polepole, mwendo mdundo. In huwa, haikuwa hii Qur'ani, Illa dhikrun, isipokuwa ni ukumbusho, lilalamina, kwa walimwengu. Wanakumbushwa tu walimwengu wajibu wao katika hii dunia. Hapa wamekuja na wataondoka, si mahala pa kudumu hapa. Kama alivyonukuu Imamu Nawawi katika utangulizi wa Riyadhu Salihina, mashairi ya mtu mmoja akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al'amali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anao waja wema mahodari wenye akili shapu kweli kweli. Talaqu dunya, wameipa talaka hii dunia, wakhafu alfitana, wakaogopa mitihani, imekuwa mke waliomuacha. Nadharu fiha falamma alimu, wametizama ndani ya dunia hii walipogundua annaha laysat lilhayyi watana, kwamba dunia hii kwa mtu ambaye anataka kuwa hai milele ili si taifa la kukaa. Uhai wa milele uko peponi, hapa tunapita tu. Jaaluha lujjatan, wakaifanya hii ni kilindi cha bahari, bahari kubwa sana. Wattakhadhu salihal amali fiha sufuna, wakazifanya amali njema ndani yake ndio jahazi zao za kuvuka. Wacha tufanye mema tumalize. Kila siku ikienda kwa Mungu iende habari njema kwetu ili tuvuke salama twende huko tunakotakiwa kukaa. Haya ni maneno ya mshairi, si aya ya Qur'ani wala si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yana mantiki kidogo, mpaka Imamu Nawawi akayaona mazuri kwenye utangulizi wa kitabu cha Riyadhus Salihina akayaweka. In huwa illa dhikrun lil alamin, haijawa hii Qur'ani isipokuwa ukumbusho kwa walimwengu, kuonesha kuwa binadamu anachohitaji ni kukumbushwa tu. Akili yake kama inafanya kazi sawa sawa atafahamu, lakini atapata tatizo la kusahau kutokana na dunia inavyombana. Kwa hivyo kazi yake kubwa ni kukumbushwa. Akikumbushwa basi atafahamu, lakini akiachwa hivi hivi atajisahau. Bwana we umejiumba mwenyewe? Hapana. Si yuko aliyekuumba? Ndio. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, kwani wao wameumbwa pasi na kitu au wamejiumba wenyewe? Umejiumba mwenyewe hapa duniani? Baba yako kakuumba? Mama yako kakuumba? Manake na wao vile vile watakuwa wameumbwa na nani? Yuko aliyeniumba. Unakumbushwa tu, lakini akili yako inafahamu hivyo. Haya, aliyekuumba unaonaje? Una wajibu wa kumfanyia heshima fulani bila shaka yote, kumwabudu bila shaka yote. Sasa mbona uabudu basi? Unakumbushwa tu. In huwa, haijawa hii Qur'ani au haujawa huu Uislamu au hayajawa haya mawaidha, illa dhikrun lilalamina, isipokuwa ni kukumbushwa tu kwa walimwengu wapate kukumbuka wajibu wao katika hii dunia. Wala taalamunna, na kweli hakika mtatambua, nabaahu, habari yake, baada hini, baada ya kitambo. Wala taalamunna, na kweli hakika, lamu mutia na hiyo nunu taukidi. Wala taalamunna, na kweli hakika mtatambua, nabaahu, habari yake Qur'ani au habari yake huu Uislamu, baada hinin, baada ya kitambo kupita. Hivi sasa mnakuwa kama mna maruerue, lakini baada ya muda mtatambua. Na hii baada hinin, baadhi ya wanazuoni wanasema baada ya kufa ndio unakuja kujua. Lakini sasa kujua baada ya kufa ni kukumbuka shuka, jua limeshachomoza, haisaidii tena kwa sababu huwezi kurudi nyuma. Na wako walosema baada ya kitambo, yani baada ya kukaa ukatafakari ukazingatia yanayosemwa, itakujia fikra, utafahamu habari zake. Wala taalamunna nabaahu, na kweli hakika mtatambua habari zake, baada hinin, baada ya kitambo. Hivyo ndivyo aya ya 88 ya sura hii inavyomalizika. Kwa hivyo tunao muda, wacha tuanze sura mpya insha Allahu taala. Na sura mpya tunayoanza ni suratu Safat, ama sivyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-saffati saffa fazajirati zajra fattaliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib.
Tunaweka lengo kwenye aya 10 hizo, kama tutaweza kuzimaliza kabla haijaadhiniwa lishai fahuwa, kama itakuwa hatujaweza kuzimaliza basi tutaacha hapo tutakapofikia. Wasafati safa, baada ya bismillah ambayo tumeshaitafsiri katika vipindi vyetu vingi tulivyokwenda navyo na darasa nyingi tulizokwenda nazo, sina haja ya kurudia kwa leo, lakini ziko siku nikiona tumesogea sana nitarudia tena kutafsiri bismillah, kwa sababu kitambo kilikuwa kirefu, wengine wanaweza kuwa wamesahau. Wasafati, na hapa kwa waliojipanga mstari safa kisawasawa, na hapa kwa waliopiga safu kisawasawa, yani wamepanga mistari iliyonyoka. Mwenyezi Mungu anaapa kwa waliopanga safu kisawasawa, waliopanga mistari iliyonyoka. Ile safa ni mafuulu mutlaq litaukidi, kwa ajili ya kusisitiza, kwa sababu safati ni ismul fa'ili jamu muannath salim ya'malu amala fi'lihi katika nahwu. Kwa hivyo safa itageuka kuwa ni nini? Yani sasa na kusema uqsimu billati tasufu safa, na hapa kwa wale ambao wanapiga mistari kisawasawa. Je, hawa na wamepewa dhamiri ya kike safati ni akina nani? Safati hakusema wasafina, na hapa kwa wale wanaopiga safu hajawapa dhamiri ya kiume hawa. Safa. Je, ni nani hawa? Wanazuoni wengi wamesema hawa ni malaika, na malaika wanapewa dhamiri ya kike. Malaika, idh qalatil malaikatu ya Maryam. Na mara nyingi tunasisitiza neno malaika katika lugha fasaha ya Kiarabu wanakuwa wengi, akiwa mmoja malaku. Laula unzila alaihi malakun, kwa nini asingeteremshiwa malaika? Huyo ndo mmoja. Au kule akasema qul yatawaffakum malakul mauti, sema atakutimizieni muda wa kuishi malaika wa mauti. Malaku. Waqalu laula unzila alaihi malak, wakasema kwa nini asingeteremshiwa malaika? Malak ni mmoja, malaika tu ni wengi. Lakini si Waswahili tumesema malaika akiwa mmoja malaika, wakiwa wengi malaika, tumeliharibu neno la watu. Sisi tunasema katika imani antumina billahi wa malaikatihi. Kwa nini mmoja yule? Kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake wengi, wa kutubihi, na vitabu vyake vingi, wa rusulihi, na mitume yake. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufrana. Kwa malaika ni wengi, malaku ndo mmoja. Lakini Waswahili tushapoteza malaika, ikiwa mmoja, wakiwa wengi malaika, mpaka manyoya ya mwili tunaita malaika. Malaika kanisimama. Hata mtoto mdogo malaika wa Mungu unamuonea. Tumekwenda katika matumizi mapana ya neno malaika. Huenda wametuathiri hata baadhi ya Waarabu waliokuja huku, hatuna uhakika sana mpaka ufanyike utafiti, lakini sivyo inavyotumika katika Kiarabu cha Qur'ani fasaha. Malaika maana yake ni wengi na malaku ndo mmoja. Tumefahamiana? Wasafati, na wanapewa dhamiri ya kike. Wasafati, na hapa kwa wanaojipanga mistari safa kisawasawa, ambao tafsiri ya wanazuoni wakubwa wengi wamesema hawa Mwenyezi Mungu anaapia malaika waliopanga mistari kisawasawa, lakini muradi wake ni kupanga mistari kwa ajili ya kusali tu, wanamosali humo, wanamfanya ibada, au muradi wake wamejipanga kufanya kazi zao kisawasawa, kama wanavyosema wanasiasa, mwaka huu tumejipanga. Tumejipanga maana yake nini? Kwamba kila mmoja anatekeleza jukumu lake sawa sawa sawa. Au kocha wa timu ya mpira ameipanga safu yake vizuri, kwani wote wanakaa mstari mmoja wale wachezaji? Si kuna wengine mbele, kuna wengine nyuma, kuna wengine katikati, kuna wengine pembeni, kuna mwingine anaruhusiwa kutumia mikono, kuna wengine haruhusiwi kutumia mikono. Wamejipanga, maana yake kila mmoja anatekeleza jukumu lake kwa nafasi aliyopewa kisawasawa, sio maana yake mstari hivi. Wasafati safa. Na hapa kwa waliojipanga mistari kisawasawa, yani wanaotekeleza majukumu yao waliopewa kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, ambao ni malaika. Tumefahamiana vizuri hapo?
Tusichukue safati kwa maana ile ya kwamba mstari umetoka kule mpaka huku kama yetu kwenye sala. Safati maana yake waliojipanga kisawasawa kutekeleza majukumu yao. Aliyepewa majukumu ya kusimamia mvua anakwenda, aliyepewa majukumu ya ardhi anakwenda, aliyepewa majukumu ya kutoa roho anakwenda, aliyepewa majukumu ya kuandika anakwenda, aliyepewa jukumu la kuadhibu kaburini anakwenda. Kila aliyepewa jukumu anafanya kazi zake sawasawa, wamejipanga kwa mistari, maana kila mmoja yuko katika eneo lake anafanya kazi kisawasawa. Na hiyo sifa ndio ya malaika ambayo laitani kama binadamu na sisi tungeiga katika majukumu tunaopewa, kila mmoja akafanya kazi kisawasawa, tungekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini sisi tuna tabia ya kutegeana, tabia ya uvivu, tabia ya majungu. Kwenye malaika hakuna hicho, na ndio maana mipango ya Mungu na uendeshaji wa Mwenyezi Mungu hauna makosa. Fazajirati zajra, basi wanaokemea kwa ukali. Zajara ni kukemea, wanaokemea kwa ukali. Malaika wanakemea kisawasawa, wanakemea kwa ukali kabisa madhambi yanayofanyika. Na laitani kama ingekuwa sisi tunasikia sauti za malaika katika kila jambo, tungeogopa sana. Hata arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka katika baadhi ya mambo yakifanyika hapa duniani, lakini hata habari hatuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuleta katika mji wa mtihani, katuondolea kuyajua hayo. Lakini kama ingekuwa yanafichuliwa yaliyomo ndani ya makaburi tu, ukatembea ukayaona usiku yanafanyika nini, usingetoka msikitini kwa kufanya ibada. Kila siku ungetoa sadaka, kila siku ungefunga, kila siku ungekuwa mtu wa kheri, ungetamani uwe kipofu ili usiyaone haramu yanayotendeka katika ulimwengu huu. Lakini wapi, Mwenyezi Mungu katutia mtihani, hatuyaoni yanayoendelea. Ndo mfano wa yule shekhe aliyesema binadamu ni kama samaki ndani ya maji, hata akipewa nasaha vipi, usile chambo hicho, kina ndoana, kimefungwa na mshipi, utavutwa juu. Kuna kiumbe binadamu ana meno 36, atakukaanga kwenye karai, akutie na chumvi na pilipili, atakutafuna na mifupa yako atampa kiumbe mwingine paka, itasagwa yote, usibaki chochote. Samaki gani akipewa mawaidha ndani ya maji ataelewa? Hakuna, mpaka itokee wahi wa Mwenyezi Mungu na karama. Sasa sisi tumo ndani ya dunia kama maji, tunapigiwa kelele we, hatuelewi. Mwenyezi Mungu kaleta wahi, kaleta mitume, kaleta kila kitu kutufahamisha, bado wanadamu ni wakaidi. Fazajirati zajra, basi wanaokemea kwa ukali kabisa, wanakemea kwa kweli malaika, na wakiona madhambi wanakasirika, wanalaani, kama aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yoyote atakayemuudhi mumewe usiku kucha akampa mgongo na mume wake akalala na hasira, wanamlaani malaika tangu usiku mpaka jua lichomoza. Ingekuwa nasikia mwanamke huyo angeendelea kuyafanya yale? Angekwenda akambembeleza mumewe. Mwanamme anapopanda mgongo wa mwanamme mwenziwe akamuingilia katika sehemu inayotoka kinyesi, malaika wanapiga kelele na kumlaani mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Toba ya Rabbi, usituangamize kwa kitendo cha mtu yule. Ingekuwa binadamu akifanya vile anasikia, hey, ingenywea kuliko spiringi, ikarudi zake. Wanakemea kwelikweli malaika, lakini ndio hatusikii sisi. Na huo ni mtihani tumepewa kwa makusudi, tuamini mambo ya ghaibu, wauminuna bil ghaibi, tuamini yasiyoonekana ili tujenge imani katika yale yanayoonekana, na ndio imani. Sasa kama sasa hivi nikwambia hebu tuenzetu hoteli hapo, nitakununulia chipsi, nitakununulia kuku nini, si lazima uamini kwa pesa ninazo. Sasa niambia shekhe, hebu lete pochi yako kwanza nisache, usiende ukaniadhiri pale, nitakualika tena siku ya pili. Huniamini, na kuniamini manake uamini maneno yangu hata kama ukioni kile nilicho nacho. Ndio imani alghaibi manake hiyo. Sasa ukitaka kuoneshwa manake huniamini. Malaika wako katika iman, al-imanu bil ghaibi, lazima tuyaamini haya, ndio maana ya imani. Fataliyati dhikra, basi ni wenye kusoma kumbukumbu. Hao malaika ni wenye kusoma nini? Kumbukumbu. Tala yatlu ni kusoma, dhikra kumbukumbu. Wao wanasoma kumbukumbu za manabii waliotangulia, mambo ya Firauni, mambo ya nani, wanasoma kila kitu. Lakini sisi ndio hatusikii.
Mpaka Mwenyezi Mungu akupe karama, akupe muujiza. Inna ilahakum, hakika muabudiwa wenu, la wahidun, kweli ni mmoja. Baada ya viapo vyote hivi, wasafati safa, fazajirati zajra, fataliyati dhikra, hiyo fe inaunganisha kwenye wasafati, wao ndio walio hapa wasafati, na hapa kwa waliojipanga safa kisawasawa au kwa mstari, fa zajirati, hiyo fe inaunganisha na wale wenye kukemea kwa nguvu sana, fataliyati dhikra, na wale wenye kusoma kumbukumbu, zote zinaunganisha nyuma. Ndio maana ikawa zajirati, taliati, kutoka neno safati. Wao peke yake ndio ilosababisha kisra, wao alqasami, wasafati, ile fe imeunganisha tu fazajirati, fataliyati. Inna ilahakum lawahidun, jawabu alqasami, hakika muabudiwa wenu nyinyi ni mmoja tu. Baada ya viapo vyote hivyo, kwa kuwa pia malaika na kazi zao hizo, kujipanga, kufanya kazi zao vizuri, kukemea kwa ukali na kusoma kumbukumbu za mambo yaliyotangulia, basi Mwenyezi Mungu anasema hakika muabudiwa wenu nyinyi ni mmoja, msibabaike. Ambaye ni nani huyo? Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, yeye ndio Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. Wa rabbul mashariqi, na ni Mola wa mashariki zote, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. Hili mara nyingi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema rabbu samawati wal ardi, kwa sababu kulikuwa na mashaka makubwa wakati ule Uislamu unaanza kufundishwa vizuri na Qur'ani, kwamba makafiri walikuwa wanasema haya, Mungu yupo, lakini mamlaka yake inaishia kule mbinguni, huku si kwake. Yaani yeye Mungu mambo yake ya juu tu, huku chini akatuachia sie. Huku si Mungu, huku tunatamba sisi wenyewe, hakuna Mungu huku, Mungu uko huko kwa juu tu. Sasa Qur'ani ikasema rabbu samawati wal ardhi, yeye ndio Mola mlezi wa mbingu na Mola mlezi wa ardhi vile vile, huku ana shughuli zake na kule na shughuli zake. Unajua nataka kufanana nini hiyo? Ni sasa na mtu kusema mimi niko kisiwani Tumbatu au Kojani kule, serikali iko huko huko tu kwenye visiwa vikubwa, mimi huko hakuna serikali. Akae mtu Tumbatu alafu aseme huko hakuna serikali, ataachiwa? Akae mtu Kojani aseme huko hakuna serikali, ataachiwa? Serikali mamlaka yake ndio visiwa vyote hivi na visiwa vidogo vidogo. Sasa na hawa wanaosema kuwa Mungu mambo yake yako mbinguni tu, huku duniani hakuna, maana kama vile wanajitenga na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema rabbu samawati wal ardhi, yeye ndio Mola mlezi wa mbingu na ardhi, kote yuko yeye. Wama bainahuma, na vilivyo baina yake vyote vile vile ni vyake, hakuna kitu kinakatisha hapa bila mamlaka yake. Acheni kubagua maeneo katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila mahala ni pake na ulimwengu wote ni wake, juu chini na katikati. Tena akasema wa rabbul mashariki, na ni Mola wa machomozo yote. Hapa akasema mashariki. Qur'ani ina sehemu inasema rabbul mashriqi wal maghribi, kuna sehemu inasema rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, na kuna sehemu inasema rabbul mashariqi wal magharibi, bi rabbil mashariqi wal magharibi. Kuna wakati nataja mashariki moja na magharibi moja, kuna wakati nataja mashariki mbili na magharibi mbili, na kuna wakati nataja mashariki nyingi na magharibi nyingi. Aliulizwa mmoja katika wafasiri wa Qur'an, nini hii kuwa mashariki na magharibi zinakuja kwenye mufrad, muthanna na jamu? Mara nyingine inazungumzia mashariki moja magharibi moja, mara nyingine mbili mbili, mara nyingine nyingi kuanzia tatu na kuendelea. Akasema ikisema mashariki moja na magharibi moja inalizungumzia jua tu, Rabbul mashriqi wal maghribi, Mola wa mashariki ya jua na Mola wa magharibi ya jua, kule linakochomoza na kule linakozama. Ikisema Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini, Mola wa mashariki mbili na magharibi mbili, inazungumzia jua na mwezi, unakochomoza mwezi na kuzama mwezi, mashariki ya mwezi na magharibi ya mwezi. Na mwezi unakwenda kinyume na nini? Na jua. Unakozama jua ndiko unakochomoza mwezi, na linakochomoza jua ndiko unakozama mwezi. Kwa hivyo akasema mashariki ya jua na mashariki ya mwezi. Na akisema Rabbul mashariqi wal magharibi, sayari zote zinachomoza na kuzama na nyota zote zinachomoza na kuzama. Kwa hivyo mashariki ya jua, mashariki ya mwezi, magharibi ya jua, magharibi ya mwezi, mashariki ya nyota, magharibi ya nyota, zote almashariqu wal magharibi, zote namna tatu. Inategemea unavyozungumza unakusudia nini. Wa Rabbul mashariqi, na yeye ndio Mola wa mashariki zote zinazochomoza. Tufike hapa inshallah.